Andũ metũ mũgeni mũgeni kaĩ andũ a mũrĩka mũrĩ ũguo. Happy New Year. Mũrĩega? Ndiagĩkena nĩ kũmuona na mwaka mwerũ. Nĩ mwona njamba itũ, mũthamaki witũ William Ruto, ũrĩa twethurĩire kwĩyendera ka kũringĩrĩrio. Tumefika hapa tukiwa na rais, alituharakisha akatuambia tumpangie watu yake ya mkono safari ya siku 3 hapa Meru bila kutoka hapa, na ni ziara ya maendeleo. Tulianza huko Bore, tukakuja Tigania West, sasa tuko hapa Tigania East. Kesho tuko pande ya Igembe, kesho kutwa tuko pande ya Imenti. Rais mwaka huu njamba ĩno ĩranunga wĩra mwaka ũyũ, ĩrahĩahĩa ũguo. Mwaka mzima rais alikuwa anapanga kazi kwa ofisi. Watu ya Azimio wakaanza kusema, "Oh, sijui nini, mbona rais haendi kuona mama mboga, mbona haendi kwa watu ya boda boda?" Rais alikuwa ofisi anapanga kazi. Kazi amepanga, imepangika. Rais amerudi kwa ground, ako hapa Meru siku 3, tukiendelea mbele, si ndio? Si huyu rais alinyorosha hii watu? Si hii ni mtu ya kazi? Huyu rais amepanga kazi, mimi ndio namsaidia pale, na mimi anatukimbisha saa 10 tumeamuka. Si mtamuongelesha awache nilale kidogo? Nimukurethera kwi njamba ĩno kathiĩ na mbere na wĩra ndigakome nona no rĩu nani na njamba ĩno rĩ gũtirĩ mwana tũrongithia koguo nĩwe na tuko kazi ya ajira ya vijana wetu, hii mambo ya housing, watu wetu wa Tigania, musisikize propaganda ile watu ya Azimio. Mnajua hiyo watu kazi yao ni propaganda. Kila mwaka ni mambo ya uongo na hakuna mpango wako nayo. Tunawaambia mpatie huyu rais wetu nafasi. It's only one year in office, kazi imeanza kuonekana na mambo bado, mambo imepangwa. Akimaliza kazi yake in the next 9 years, hii Kenya itanyoroka, inyoroke sawa sawa. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Huyu Mburu wa Mburi anampeleka mzuri? Nĩ aramũtwarithia wega Mburu, mtu wa Mburi? No rĩu rĩ, aregaga gũka gũikara na niĩ nĩkĩ? Na ndĩ wa nyũmba yake, tũikarage nake. Oke kũrĩ niĩ na president, oke nyũmba itũ ya UDA, atige gũikara gĩthaka-inĩ, tondũ ngari ĩtarĩ namba nĩ yaũ? Na nĩkĩ areka kũu? Ndoke gũkũ, nĩ mauga oke gũkũ. Harambee! Asanti. Kwa hivyo tumefurahi sana watu ya Tigania, Mungu awabariki.
Asante sana Bwana Riggy G.